Mimi nakumbuka Magufuli ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana kuwaambia Watanzania, mtangulize Mungu mbele, mnaweza. Mjiamini, mnaweza. Wazungu na watu wengine hili hawalitaki na vibaraka wao. Afrika kama alivyojisemea Mwalimu, kuna watu ni makaburu kiakili, lakini ngozi ni Mtanzania, lakini hana tofauti na mawazo ya kikaburu. Kuna Waafrika wa namna hii. Ndio maana mpaka leo unashangaa tuna wasomi kila aina na kila mwaka wasomi wanazidi kuwa wengi, lakini wasomi hawa hawana uwezo wa kujinasua kwa asilimia kubwa. Leo tumeona ilivyoingia ugonjwa fulani hapa, angalau watu wa tiba asili walijitahidi kuonesha wanatafuta ufumbuzi, na hata wale maprofesa waliweza kufanikiwa kutengeneza dawa ambazo zinatokana na tiba asili, angalau tulipata ufumbuzi. Lakini hakuna wanasayansi walitoka na suluhisho gani? Nilishangaa, niliona wametoka na ushauri. Haya ni mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo Afrika bado ina safari ndefu sana kujinasua kutoka kwenye utumwa wa kiakili. Afrika, sizungumzii nchi fulani. Mimi na marafiki wengi, na marafiki Amerika, na marafiki Uingereza, na marafiki kutoka nchi nyingi. Bado nasema Afrika uhuru wa kiakili bado haujawa thabiti. Ndio maana mtu kumdhulumu mtu, kutotenda haki, ni vitu vya kawaida tu, wala ajali. Nilikuwa naongea na rafiki yangu mmoja mstaafu, nikamwambia sasa, hata hawa wanaosumbua nyewe wastaafu, wao hawatostaafu? Akacheka. Kwa hiyo hii ni tatizo la Afrika. Nirudi katika mada yangu na nimalize mazungumzo yangu. Wa Afrika ifikie sehemu tujiamini. Na watu hawataki kuona Afrika inajiamini au inajitegemea. Mwenye kuleta wazo hilo anaweza akashambuliwa sana na hatimaye akapotea, kwa sababu watu wanarudi kutawala upya Afrika kwa mtazamo mwingine, si kwa mtazamo ule. Watu wenye kujitambua wanaliona hilo na wanapigana vita hilo, lakini bado wale vibaraka ambao wanatumiwa na mabeberu wanaendelea kulikalia bara la Afrika kama daraja la kuwanufaisha wale watu ambao unadhani wanakusaidia kwa mkono wa kulia, kwa mkono wa kushoto.